Ahenagia andũ nĩ arĩ cũkũra ateithagia, but hananga hata mmoja, gũtirĩ mũndũ ateithagia.
Welcome to Dmk Favoured YouTube channel. Na leo niko na mambo moto moto. Leo nawaletea story kuhusu Cukura ya Nairobi na Keziah wa Cukura ya Nairobi. Mambo imeshika moto kabisa. Keziah wa Cukura amesema Cukura ya Nairobi ni mtu ambaye ni mwizi, ni mkora kabisa, ni mtu ambaye amekuwa akinyang'anya watu vitu zao. Na kuna story ambayo inafuata, nataka ukimaliza kunisikiliza usitoke kwa hii channel, fuatilia hiyo story ambayo inaendelea, ambayo imekuwa ikizungumziwa na Keziah wa Cukura wa Nairobi. Hii story imekuwa imeshika moto kwa sababu Keziah anasema Cukura wa Nairobi amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akitumia watu na kuwakula pesa zao, na kuwadanganya. So si jamaa mzuri hata kidogo, na hawako pamoja. So nataka usikilize hii story kwa sababu ni story ambayo inabamba kabisa. Cukura ya Nairobi wengi tunamjua kabisa na tunamfahamu kabisa. Ni kama jamaa ambaye amekuwa akitokea kwa streets, kwa barabara, kwa njia moja ambayo akisema kwamba ni njia ya kusaidia street boys, ama street children, ama chokora pale kwa barabara. Na tumekuwa tukiona Chokora wa Nairobi akitembea sehemu mbalimbali akijaribu kuomba msaada ili aweze kusaidia hawa watoto wenye wako kwa ma streets, ama machokora. Lakini sasa Keziah wa Nairobi ametokezea mzima mzima na kusema kwamba Chokora wa Nairobi hata hii kazi yenye anafanyanga tu kusaidia machokora, hakuna kitu kama hiyo. Ati hakuna machokora anasaidia. Chenye anafanyanga anaitisha watu pesa akisema anataka kwenda kusaidia chokora, lakini dakika ya mwisho anakula hizo pesa. Na akikwambia labda umsaidie pesa, unamsaidia alafu anakublock. Hiyo story inafanya nini? Inaishia hapo. Alafu pia alikuwa anasema ati kuna vile alikuwa anasema kwamba yeye anasaidia ma upcoming artist. So ukimtumia pesa wewe kama upcoming artist, ukitaka kusaidiwa ndio uweze kupanda juu, jamaa anakula pesa zako na anakublock na hautawahi msikiliza tena hata siku hata moja. So ningependa usikilize hii story ya Keziah wa Cukura wa Nairobi, usikilize vile anasema na utajua vile mambo inafanya nini inaendelea. And before leaving this channel, make sure you subscribe to this YouTube channel, Dmk Favoured YouTube channel. Tukisonga mbele, wacha tusikilize umbea tukiendelea mbele, au sio? Shida ni problem.
Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ ona gũcokanwo gwakwa na Ndeno rĩ, in fact ndwarĩ mũbango-inĩ wakwa, no kũringana na thimũ iria ndanyitaga na andũ makanjĩra, "Keziah ĩ, he mũndũrũme ũcio last chance ĩ, tuone kana nĩ egũcenjia." Na
Keziah wa Cukura ya Nairobi anasema yeye kurudiana kwake na Chokora wa Nairobi haikuwa kwa mipango yake hata kidogo, lakini kulingana na zile simu ambazo alikuwa anapokea kila mahali na kila mara ambazo zilikuwa zinasema kwamba warudiane pamoja na Chokora ya Nairobi, labda kuna uwezekano anaweza fanya nini, anaweza kubadilika.
Niĩ ndĩ ta mũndũ rĩ, ndathikĩrĩria mataro kuma different side rĩ, ngiuga reke ndĩmũhe chance ya mũico.
Keziah anasema ya kwamba yeye kama mwanadamu aliposikiliza advices za hawa watu akasema kwa sababu yeye ni mwanadamu, Wacha ampatie last chance aone kama atafanya nini, atabadilika.
Ndeno nĩ aumire gwake, nĩ tũraikaraga nake gwakwa tondũ niĩ ndaregire gũcoka gwake. Na gĩtũmi kĩa aume gwake rĩ, nĩ atĩ ndarĩhĩte nyũmba mĩeri 3 na mũthuri ũcio nĩ amũingatire kũrĩa aikaraga.
Na anasema ya kwamba Deno alitoka kwake, na ile kitu ilifanya Deno atoke kwake ni kwa sababu alikuwa ako na deni ya landlord ya miezi 3, hakuwa amelipa nyumba kwa miezi 3.
Akiũra na mbia cia mũthuri ũcio, rĩu akĩũrĩra gwakwa nona.
Ya kwamba landlord ama huyo jamaa aliweza kumfukuza kwa nyumba na Chokora alitoka na pesa ya landlord. Sasa vile alitoka hivyo akakuja akakimbilia kwa Keziah wa Chokora.
Agĩtiga endia indo ciake ciothe, ndiũĩ ahũthĩrire atĩa na mbeca icio handũ arĩhe mũthuri ũcio. Mũthuri ũcio nĩ mũndũ wahũrĩire thimũ ena ruo rũnene mũno.
Keziah anasema Chokora ya Nairobi aliuza vitu zenye zilikuwa kwa nyumba, na baada ya kuuza vitu zenye zilikuwa kwa nyumba, hata yeye mwenyewe hajui alitumia haja hizo pesa, hakulipa nyumba Na hajui hizi pesa zilienda wapi. Na anasema ya kwamba landlord alimpigia simu, Na alikuwa na uchungu tu kabisa kabisa kabisa.
No niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ, na tondũ niĩ nĩ nderĩte mũthuri ũcio, mĩeri ĩrĩ yakinya rĩ, ndũgetĩkĩre tũikare gũkũ rĩngĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩwe ũgũgũtunya, tondũ ũndũ wa mbere cũkũra nĩ mũtunyani.
Keziah alikuwa amemwambia huyo landlord ya kwamba miezi 2 ikipita usikubali tena tukae hapa, kwa sababu tukiendelea kukaa hapa, sikudanganyi, huyu jamaa chokora atakunyang'anya hizi pesa, kwa sababu mimi namjua huyu jamaa ni mnyang'anyani kabisa kabisa.
Na mũndũ wa wothe wanatunywo nĩ cũkũra mbia, ona wĩ mũini kana andũ arĩa US atindaga akĩhenia nĩ ateithagia cũkũra, gũtirĩ cũkũra akoragwo nacio.
Anasema ya kwamba na mtu yeyote ambaye amewahi nyang'anywa na chokora wa Nairobi, Hata wale ambao wako US, wale wako wapi, wako wapi, hatu anasema tujue ati anasaidia machokora. Hakuna chokora ambaye anakuanga naye hata mmoja, hakuna hata mmoja.
Ũcio nĩ ũndũ ndamba kũ clear on the air, ndauga nĩ nguga tondũ ona niĩ nĩ anjĩkĩte mess ĩmwe nene mũno. Ahenagia andũ nĩ arĩ cũkũra ateithagia, but hananga hata mmoja, gũtirĩ mũndũ ateithagia.
Pia anasema ya kwamba chokora wa Nairobi anatangaza, anashinda akizunguka akisema ya kwamba kuna chokora ambao huwa anasaidia. Anapigia watu masimu kule mbalimbali wako USG mpaka waimbaji akiwaambia kwamba kuna chokora ambao wanasaidia, lakini hakuna chokora ambaye anasaidia hata mmoja. Keziah akisema hivyo kwa sababu yeye anasema ya kwamba yeye mwenyewe anamjua na hata yeye mwenyewe amewahi kumpitishia kwa hali ambayo ni mbaya kabisa.
Ũndũ wa kerĩ, ahenagia upcoming atĩ nĩ ekũmatwara studio. We wĩ ta upcoming waikia mbeca akarĩa na agagũblock na thimũ yaku akaga kũmĩoya. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ekaga.
Mwingine anasema ya kwamba anadanganya wale ambao ni ma upcoming artist, anawaambia kwamba atawapeleka kwa studio, atawasupport, eh? Alafu wewe kama upcoming artist, ukimtumia pesa, hiyo pesa anaikula, anakublock namba yako ya simu na hamtawahi ongea naye kabisa kabisa kabisa.
So wĩ ta upcoming, we ũrenda gũthiĩ studio, we wĩtware we personal, tiga kwĩhoka mũndũ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere.
Anasema ya kwamba wewe kama upcoming artist, wewe ambaye unataka kurise, jipeleke kwa studio wewe mwenyewe. Jipeleke kwa studio wewe mwenyewe, usiamini mtu yoyote. Chokora wa Nairobi anasema ya kwamba ni mwizi kabisa, atakunyang'anya, hata kusaidia hata kidogo, hata kidogo, hata kusaidia.
Cũkũra nĩ mũici, na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mangĩũka haha comment-inĩ na marie mauge niĩ ndanatunywo nĩ cũkũra, na ti ũmwe na ti erĩ na ti atatũ, nĩ andũ aingĩ mũno na nginya andũ a Gulf.
Anasema chokora wa Nairobi ni mwizi kabisa. Na kwa hii comment section anasema kwamba kwa hii comment section ni watu wengi sana ambao wanaweza kuja hapa waseme ya kwamba mimi nimewahi nyang'anywa na chokora wa Nairobi, si mmoja ama wawili ama watatu. Anasema kwamba ni watu wengi sana ambao wanaweza sema ya kwamba wamenyang'anywa na chokora wa Nairobi. Kwa hivyo chokora wa Nairobi anasema kwamba huyu jamaa ni mwizi, amenyang'anya watu wengi kabisa.
Nĩ aingĩ manatunywo na makangora, nginya angĩ makauga nĩ mekũmũrogithia, but niĩ ngoya ikinya rĩu rĩa kũmera tigai kũmwĩka ũũ tondũ nĩ mũthuri wakwa.
Sema ya kwamba hata watu wa gari ni wengi sana ambao wanasema ya kwamba amewanyang'anya, Mpaka wengine wanasema watampeleka, wataenda kumroga, Kwa sababu amekatalia pesa zao. Kwa hivyo Keziah anasema ya kwamba yeye ndiye amekuwa akiwaambia kwamba msifanye hivyo kwa sababu ni bwana yangu, msifanye hivyo. So amekuwa akistand na yeye.
Na ndauga ũguo nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ngerithĩtie na ũrĩa arahũrire hwaĩ na ũrĩa aranjĩkĩire thimũ ĩno yakwa. Ĩno nĩ Camon 20 twagũrĩte ngiri 30.
Keziah anasema ile kitu imefanya akakuja kuanza kusema hii maneno ni kwa sababu ile uchungu amempitishia na ile kumpiga, hata alimpiga jioni na hata kuweza kuivunja simu yake ambayo anasema ya kwamba ni Camon sijui Camon 20 alinunua sijui 30,000, lakini Chokora wa Nairobi aliigongesha chini akaivunja vunja kabisa na kuiharibu.
Tondũ nĩwe wangũrĩire na ũguo atiga anjĩkanĩria raini ciakwa acirĩa na atiga yani andiga ona nginya nyũmba atarĩhĩte.
Ya kwamba amemfanyia madharau na akaharibu mpaka laini zake za simu na akampiga kabisa na akatoka hata kwa nyumba hata kama hajalipa hiyo nyumba. Sasa hiyo ndio shida ambayo Keziah ako nayo na ndio imemfanya hii akuja na hiyo uchungu yote kwa social media kila mahali kutangaza vile chokora wa Nairobi anakuanga vile ako na kuharibu mambo yake kabisa kabisa. So guys, hivi ndio mambo imekuwa hapa. I think hii story tuko nayo hivi bamba tu bamba. Nataka tujue vizuri sana hii mambo inaelekea wapi, au sio? Guys, mumesikia vile mmeambiwa. Make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel, DMK Favoured. Thank you so much.